Nasonga na sehemu ya pili na mkale unaweza kumuita Chazi Classic Movie Production. Jamaa anapatikana pale Buseresere. Ni muuzaji wa movie zilizokutafsiriwa kwa Kiswahili na madiji wakali kutoka TZ.
Every day na party, every day na
Unajipatia season mpya mpya pamoja na single movies zile za action kama vile za Korea, Japani,
no time for story. We supposed to the party, no time to check time.
Kichina, bila kusahau India, Filipino na zile African movie kutoka Ghana, Nigeria. Za kibongo pia zinapatikana na zile za kizungu zote kali. Ni Chazi Classic Movie Production pale Buseresere Center, opposite kabisa na zile kumbi za video. Anapatikana mukabala kabisa na ile guest ya NG.
Why you wanna roll it?
Movie hizo zinapatikana siku ya Jumanne, unapata mpya na maendelezo. Ni pale Buseresere, jirani kabisa na mafundi seremala, Buseresere Center pale karibu na guest house ya NG. Haya ndio mawasiliano kuweza kumpata hewani mkali, unaweza kumuita Chazi Classic Movie Production na The King Ankili mzigoni kama kawaida kutoka Full Respect Family. Mzigo kama unapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Agri na pale Masasi karibu na kanisa la KKT. Twende sambamba na He-Man, He-Man 2 ikiwa ni sehemu ya pili hii hapa. Ni sehemu ya pili hii hapa, inazidi kusonga mbele kama kawaida. Tusonge mbele na sehemu ya pili.
我有个预感，说
Mtaalamu iko zake huku,
有什么事儿就要发生了，什么意思？
akiwa zake hapa ametulia,
就要来了。
akitamani siku moja
不对呀，昨晚上没有
ulimwengu huje kuweza kumtambua yeye ni nani au ni kipi ambacho anahitaji kuweza kukifanya ndani ya taifa.
了，不像是渔民。
Wapi unapoweza kuelekea na mbona umezurika? Nini kilichoweza kutokea? Kumbuka alishaweza kuescape. Baada ya kuescape alikimbilia mbali. Sasa leo hospitali hapa watu wao katika foleni. Jamako kaja. Ni miayo asubuhi asubuhi.
哎，
Shujaa!
是你呀，
Nakumbuka ndio kutusaidia pale benki.
妈，
我女朋友
Ilikuwa kwaje? Anasema nakumbuka ni baada ya kuweza kumzuru yule mwanamke. Wewe mpumbavu. Nilikwambia usivute sigara. Leta hapa.
公共场所不许抽烟。
Kikukuta siku nyingine ya tatu unavuta sigara, takupekecha pekecha namna hii. Namna hii. Pumbavu. Benki uvute sigara mpaka hospitali. Sasa mtaalamu akatimba hapo hospitali kwa lengo la kutaka kuweza kujua ndugu yake kaweza kulazwa wodi namba ngapi, kwa sababu iko chini ya ulinzi mkali sana wa askari wa polisi. Huyu ndiye mdogo wake, anampenda kishenzi, ni ndugu wanapendana mno. Atatoka naye vipi hapa? Hali yake ni mbaya, hata kama akisema escape naye kwa sasa bado hajapona.
我挂头疼。
Tunahitaji huduma. Watoto wako hapa, ina maana kwamba huduma inatokaje? Huduma kusaidiwa pasipo kuweza kutoa kitu, huwezi kusaidiwa kwa haraka. Pesa yako ndio itakufanya wewe huwezi kusaidiwa na kupata matibabu. Samani, wewe ni nani?
是他朋友，
Nimemaliza tu.
他不会醒了。
Lakini kumbuka uruhusi kuweza kuingia hapa pasipo oda.
对不起，
Wakati huo polisi naye anatimba kwa mbali, kuna mtu aliweza kumuona. Baba kumuona huyo askari akajua, balahi. Mhalifu aliweza kuescape, wanagongana tena. Akaona hata haiwezekani.
哎，大个儿，
Oya, wewe vipi? Kuna kadi nauza hapa, kadi za nini?
头疼，
Si biashara mzee.
屁股疼的专家号我这都有。
Au nazaro hichi nachoweza kuifanya? Hata mimi sihitaji chochote.
这时候屁股
较什么劲儿啊？
Sasa kuna watu wakawa wanamkerekera mama.
在，
Hao ni matapeli.
哎，你还敢打？
Alafu ni kosa kubwa sana analifanya. Mtoa adhabu kafika. Alikula kipondo. Chapa. Hamna heshima hata kwa bibi yenu. Kapewa moja. Sasa ni kwamba atapenda. Tembeza nako za hatari. Pigwa kwenzi tu. Hapa. Mhalifu wakati anapita hapo hapo. Na ndo alisababisha mhalifu akakamatwa akapelekwa jela. Ofisa polisi ni wewe. Endelea na wao kwanza. Sawa mheshimiwa. Akafeli katika ule mpango wa kumkamata mhalifu.
小伙子真棒！
系统科的同志，
Kadi ya nani? Ya mvuta sigara. Baada ya kuescape alikimbia katika jengo moja akiwa anajifanyia matibabu. Baada ya kukitwa na kile chuma, kumbuka kufanyia matibabu. Sasa polisi walishapata taarifa kuhusiana na yule mhalifu hayuko mbali. Kabidi kujikoki haraka haraka.
机场汽车站
Anaitari imeshakuwa ni tatizo.
我都已经布置。
Mwamba anasema kwamba amefanikiwa kuweza kumuona. Lakini jambo zuri.
你说的，
Natumai kabisa kwamba hakuna kitakachoweza kushindikana. Tutafanikiwa kuweza kumpata ikiwa bado anaonekana ndani ya mji huu. Katika jengo jamaa yupo, sio mbali na ile hospitali, sio mbali pia na kituo cha polisi. Sasa ni tatizo. Yupo katika jengo fulani liko karibu tu hapa, kubwa.
不说，一成人一天一次，一次两片。
Kwa hiyo anaona kila kitu.
大夫说要
大夫说现在就吃。
Leta nikusaidie kusoma maana unaongea sana.
韩队，没有异常情况。
Wamejaribu kuweza kupiga msako sana. Dalo na yeye pia aliweza kufika hapa kwa sababu ni askari polisi. Mwamba alifika. Alimwona dadake. Katoka kuweza kuongea na jamaa.
快点，
老三，
你跟老三
Kuna shida gani?
我挺喜欢。
Kinachohitajika inabidi uweze kuwa makini kwa sababu sasa hivi hali si nzuri.
还挺不错。
Kama ulivyoweza kupata taarifa kuhusiana na yule gaidi aliweza kushambulia benki, ameweza kutoroka. Kwa sasa hivi tunajaribu kuweza kuhakikisha kwamba kila sehemu kuna kuwepo na usalama na kumsi kila mtu mmoja awe makini na maisha yake. Kwa hiyo nakusihi nawe pia, ikiwa mimi kakako ni askari wa polisi, lolote baya linawezekana kuweza kutokea kwa upande wako, sababu mtu huyu anaamini kwamba ana chuki naye. Mwamba kazi yake ya usambazaji kama kawaida anaendelea nayo. Iya kwako, tia saini hapa kwanza.
现在不方便，改天再送。
Wala usijali.
太有劲呐！
Ko busy kwa sasa. Kumbe mzee uko na kakimada.
是吗？
送错了，送错了。
Wewe nenda bwana.
这是市南区法院。
你傻？
Wewe ondoka. Wakati anatoka kuna mtu akawa amemwona. Samani.
等等，
Sasa anataka kumuuliza. Kumbe mtu anaweza kumuuliza ni mtu aliyosababisha kukamatwa. Jamaa hataki sura yake ikaonekana. Alafu polisi hawako mbali.
这里很安全。
Una shida gani? Mbona unaongea naye alafu umekaa kimya?
谢谢。
Kumbe ndo picha yake inabandikizwa ni most wanted mtaa kwa mtaa. Sasa akashangaa mtu vipi? Mbona kama alishawahi kumuona mahali? Wakati anapita si ndo anakutana na picha. Ile picha naye akaichukua, akaiweka nyumbani kwake. Maana sheria yake ni ya kwake binafsi. Wewe unatafutwa. Takisha na kukamata. Na utajibu mashtaka. Umefanya kosa gani? Hai. Yeye ni kuoga tu kila siku, anapenda sana kuogelea. Binti alikuja, kampungia, njoo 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 njoo. Yaani wameshakuwa marafiki, marafiki wakubwa sana. Mtoto mrembo, bodi ya maana, yani kama modomodo fulani, si unajua tena. Kama ni kumbu hapo Mwenyezi Mungu alitulia Jumapili, watoto wamekwenda chachi, hakuna kelele, basi Mungu anachoyo bwana. Mahusiano akaendelea hivyo hivyo. Binti kaingia kwa msela naoga.
过来。
Hii picha anauliza ni ya nini? Picha gani? Si umeweka huku bafuni. Sasa akaona Binti mwenyewe ndio hivyo yuko mtupu sasa ajibie tu kwa nje.
我知道，但是所
Ni mtu ambaye anatafutwa. Kwa hiyo nafikiri naweza nikasaidia askari polisi kwa njia moja ama nyingine. Ndio maana nilichukua nikaileta. Lakini kuna kitu pia alikuwa anataka kuweza kumpatia binti kama zawadi.
我们怎么办？
Yaani urafiki ukatengeneza ukaribu wa hali ya juu.
慢慢来，
Sasa binti kampenda jamaa mazima. Baba anaangalia juu hii nini?
现在告诉你。
Mimi naenda, unaenda wapi? Njoo hapa. Kutana bonge ya surprise. Kilichoendelea tujui. Ni siri yao. Mapenzi yakaanza bashasha. Fresh kabisa, hakuna kwikwi. Sasa leo katika mtaa wa wauni na jamaa wanaleteana shida, kuna mtu anamletea noma. Alafu huyu jamaa ana braza yake. Huyo kiduku. Ha, anapiga mkono dunia ya saba. Walikoroga leo. Chiki mambo. E bwana. Wewe. Babla. Anayo. Ndio kutumia chupa hiyo. Hapo sasa. Damn. Ya kuleta leta ushenzi. Kuja kusumbua sumbua watu kwenye baa yangu. Ghafla Fu huyo hapo. Anamjua. Brother Fu. Mdogo wako yuko wapi? Si kawaida. Yaani alishangaa tu baada ya kuweza kumuona. Mbona yuko mwenyewe? Yaani anakuaga bench sana mdogo wake. Na matatizo yaliweza kutokea msela jui. Lakini hao ni wenzake na ni wazee wa kupigaga matukio tu ya benki benki. Mtoa adhabu, serikali ya kujitegemea, jukumu la leo, ratiba leo huyu. Huyu koje nimwangalie vizuri, anatakiwa atafutwe. Most wanted. Asa ratiba kijekea ratiba ndio hiyo. Sasa jamaa akachukuliwa akaletwa hapa. Kuletwa hapa ni kwa sababu ya swala moja. Alihitaji zana za kazi. Kupiga tukio kwanza, kupata pesa. Kuna vitu vingi. Apate pesa, akishapata pesa jinsi gani kuweza kumsaidia ndugu yake Wasepe waende kuishi mbali kabisa, lakini wakiwa na pesa. Kwa maisha yao ni ya kuweza kupiga matukio ya benki. Na wameshasumbua askari sana. Kuna panya wengi sana hapa ndani, afu kuna binti ndio anamiliki ile eneo. Huyu binti ni mtata, naye pia ni mafia.
哥，
Mwanamke mwenyewe ndio huyu hapa.
你先出手。
Huyu hapa ni bro. Amekuja hapa nafikiri ana shida. Na kuna support anahitaji. Tatizo nini? Anaambia issue ni moja. Dili zetu nadhani unazifahamu. Lakini napiga mahesabu pia ndugu yangu tayari ameshazokamatwa.
别动，
Wacha usiguse, ni bomu hilo. Kifanya mchezo linakondoa.
就会爆炸，威力也没多。
Alimtajia jina. Acha! Aliwatisha tu. Zana za kutosha.
较强。
Hii vipi? Takufa, unajua kuitumia hii.
这把不卖。
何勇昨天晚上没有来。
Dalo yuko tu hospitali hapa. Kaambiwa weke ulinzi, mtu hata sija kaweza kuingia katika hichi chumba. Unafikiri usalama uko poa? Kaambia ndio, yuko salama kabisa. Wala kuna mtu aliweza kuingia au kutoka.
嗯，
Jamaa yako yuko zake rodi, yeye anaendaga na ratiba zake tu kama kawaida.
误了。什么错误？
Kwamba atajibu mashtaka yote nini alichoweza kukifanya. Kwani serikali inamtafuta. Lakini anapiga mahesabu tena kuweza kupendwa na yule mwanamke. Imekuwa ni amazing. Pesa leo bwana inachukuliwa kuweza kuhamishwa. Polisi waliweza kujumuika na hilo swala, ulinzi wa kutosha, pesa inatolewa benki. Sijui inapelekwa wapi. Jamaa wako wakati anapita pita hapa anashangaa wazee wamekaa wanapiga story, haelewi vipi. Lakini yuko katika swala kumtafuta mhalifu. Namwangalia mtu usoni kabisa ni karibu, ndio huyu au? Anamtafuta mhalifu.
Jamaa wakati wanasonga mbele kuna kindege cha ajabu akakutana nacho. Kilimwaga rangi, wakachukulia jambo la kawaida. Lakini ghafla kuna toi lina bomu linakuja, likapita chini ya uvungu wa gari. Hatimaye kuna mama iko juu anashuhudia tukio. Mafia wako mbali. Koma ikajibizwa pale pale. Watu wanataka pesa. Fu anahitaji pesa. Na hii kazi anataka kuweza kupiga na watu watatu ambao anawaamini sana. Binti akiwa ni mmoja wapo. Kazimisho chap chap. Binti akajikoki kuweza kupokea begi ya pesa fasta asepe. Kashusha mtambo wake tu kwamba kiasi fulani atachukua yeye, kingine jamaa ataondoka nacho. Kwa binti akawekewa pesa, alivyofungua kwenye begi kweli pesa inaonekana. Hapo watu wamemalizana yani. Ndio hivyo wanajikataa, tukio limepigwa, kila mmoja ajitafute kivyake. Binti akadandia bike akasepa. Jamaa akaondoka na za kwao. Polisi wanafika wamechelewa, maana mama alipiga simu. Kamanda anapigiwa simu kwamba tukio limefanyika muda si mrefu, majambazi wampiga tukio sasa hivi. Wameondoka na pesa yote. Huyu polisi mbishi mbele anakutana na bike anataka kumzuia binti. Eh bwana. Sababisha ajali tu, jamaa kavaa gari. Wewe umegonga hapa, umegongwa, umegonga. Sasa ni kizaza. Wa kike afai mwepesi, si kitoto. Lakini polisi anayemfuata hapo nyuma ni mbishi, hapana mchezo. Leo itakuwaje? Kitu anakiita HE Man2. Akaingia chocho. Hakuna mahali pa kutokea. Kachomoka sasa ni kusepa. Anaama veni. Cheki shughuli na uhatari wa mtoto wa kike. Hoho. Ofisa leo anaka shughuli kweli. Binti ashikiki kama spider. E bwana. Mbele. Ha. Noma kapita wapi? Yule akamwona kwa mbali. Binti bado anakacha tu. Yes. Ha. Ni shortcut to shortcut. Wewe nini? Tulia. Jamaa kashamweka target, binti akamwaga pesa juu katikati ya soko. Watu wakawai pesa. Lazima watamzonga zonga ofisa hizi kwa na target ya kuweza kumuondoa. Kumbe binti pesa aliweza kuwekewa juu ilikuwa ni ndogo, chini ni makaratasi tu. Akajua yule jamaa amemchezea mchezo. Yaani kaekewa vibunda kadhaa afu chini kaekewa makaratasi full. Jamaa amesepa na pesa yote. Cheki mambo. Da. Sasa jamaa yako naye anakuja kuweza kuleta mzigo kama kawaida yake. Mzee wa serikali ya kujitegemea, sheria mkononi na chupa yake ndo silaha. Shanga binti katokea wapi? Wewe msimama. Salama sifuri. Uko ulipotokea si kawaida. Alafu kuna mtu kama anakufuatilia. Kuna shida gani? Nimekwambia nipishe njia. Kavuta zana yake. Binti akamdharau. Mbona hatari kuliko hata ofisa wa polisi. Ofisa anashangaa tu mtu analia. Alimsaidia kazi ya kumkamatia mhalifu wake, kafungwa hapa vizuri. Kavuliwa na viatu kabisa. Kistaarabu. Alimkamata kaondoka.
给他换了一堆白纸，黑哥，
Baba pesa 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 hii hapa, lakini jamaa hawazi pesa. Pesa sawa kashaipata.
哎呀了，
Mdogo wake itakuwaje?
明天把事情办完了。
Ndio kitu ambacho nawaza kwamba ni njia gani mimi kuweza kumtoa mdogo wangu pale hospitali, kwa sababu polisi wako kila kona.
老三，
Hausan ana wengi.
老三，
Toba. Binti mpaka anacheka. Leo binti aliamua kuweza kumfanyia surprise kwa sababu ilikuwa ni birthday ya Hausan. Binti baada ya wale jamaa kuweza kumchezea mchezo wa kuweza kumwekea pesa kidogo na chini wakamweka karatasi, polisi baada ya kumbana walimwambia, unajua watu hao ni sehemu gani wanapoweza kupatikana? Akamwambia ndio. Ni wapi? Ni sehemu fulani. Kaja nao, wanafika wamechelewa. Tana masanduku, pesa hakuna, jamaa ameshaweza kuescape.
先许个愿。
Kwa binti aliamua kuweza kuwachomesha kwa askari moja kwa moja.
Sababu alichokuwa anakihitaji kukipata.
说出来就不灵了。
Sasa akaona hawezi kukamatwa mwenyewe. Kwa jamaa akafanyiwa birthday, binti anauliza nini? Kama hivi ajui maisha anaweza kuishi ni maisha ya mbwa, mpaka hapa amekuwa hana mzazi, hana ndugu yote. Kaanza kupakana keki. Sasa binti alimfanyia birthday sababu anampenda. Wanamuita Hausan. Wakawa wanapiga selfie za maana.
挺甜的。
老三，有句话我一直想跟你说，
Binti
你打坏人我并，
alichoweza kumwambia Hausan ni kitu kimoja.
但是打架，
Karidhika kwa maisha anaweza kuishi na bado anahitaji kuweza kuwa naye. Je, uko tayari kwa hilo?
之后
Akamwambia mimi nimejitoa kwa lolote, na yote atakayethubutu kugusa amekufa. Yaani kaapa kabisa mbele ya bibie, atakaye kugusa hana bahati. Kapiga kufuli, anataka kuondoka zake.
找你。
Kakake na binti kafika. Alifika kwa sababu kashajua huyu jamaa uwezo aliokuwa nao ni mkubwa, na at least anawezekana kuweza kumsaidia.
问
Sasa alikuwa anahitaji kuweza kumwomba kitu.
前天晚上
Kwanza ilikuwa ni majadiliano na dada yake, lakini kabla hajazungumza chochote, dada mwenyewe kaja. Kashakuwa hakutaka mtu aweze kumfuatilia juu ya maisha yake, akamchukua Hussein, akampakia kwenye gari akaondoka.
问咱俩违反纪律
Mbele kakake. Sielewi nini kinachoweza kuendelea kwa sababu kakako amekuja na kuna maswali alikuwa akiweza kuniuliza, sasa sijajua ni kipi ambacho anahitaji.
了。
Au nitakuwa nimefanya makosa au hapendi mimi kuweza kuwa na wewe. Akaambia hapana, wala usijali, ni kawaida. Akashuka kageuka zake mbele. Binti alimwambia subiri.
我爱你。
Alimwaga na kumtakia kazi njema, akimwomba aweze kuwa makini. Hivyo tu binti akaondoka. Hiyo ni sehemu ya pili ya He-Man 2. Tukutane katika sehemu ya tatu ya final. Hatimaye final inafuata ya mwisho kabisa ya kumaliza kibarua cha mashine kale unaweza kuita He-Man 2. Balani zito wala si kitoto. He-Man 2 na The King Kankili mzigoni kama kawaida, ni kutoka Full Respect Family. Mambo yanazidi kusonga. Hizi ni katika zile single ambazo utaendelea kuweza kuzipata kila wiki mpya. Wewe tu.